Ikifanya vizuri hata kama nisipokula mimi navimba tu na nenepa. Iko tayari nikae na njaa siku 3, lakini Simba ikishinda ngoma kimataifa kama inaongoza kundi, yaani mimi huaga njaa.
Burudani. Sio shida zako.
Mimi nina vitu viwili, Yanga ikipotea au Yanga ikifungwa na Simba ikishinda. Yanga ikifungwa mimi nalala bila kula, na Simba ikishinda nalala bila kula. Hizo ndo furaha yangu mimi mbili duniani, Yanga kufungwa na Simba kushinda.
Basi.
Mimi kivyenyekewe mimi najisikia raha kwenye maisha yangu. Yaani burudani, hata nisipokuwa na hela mimi huwa nanenepa.
Hata usiwe na hela. Sawa, mmeshindwa robo finali nyingi sana, mmefuzu hii nyingine kwenye kombe la shirikisho. Kwa namna gani unaamini inaweza kuwa zamu yenu kwa sasa?
Hatua robo finali kama ninavyosemaga kwamba Simba hatua robo finali kama mtu kwenye chumba chako ambacho umekaa miaka mitatu minne, hata kama umeme ukikatika, hata kama unakwenda mvua au ndani maji yamejaa, unajua kitanda kiko hapa, kabati liko hapa, shuka liko hapa, nipapaso nichukue shuka nifunike nilale. Kwamba Simba kwenda robo finali si ni kugeni. Simba tunakopata tabu saa hizi kufika hatua nusu finali na kuchukua taji. Ndiko kwa saizi mashabiki wa Simba, viongozi, hata wachezaji tunawasajili wenyewe wanajua kabisa kwamba mashabiki wa Simba na viongozi au mshahara wanaolipwa wa kuwapigania hawa watu shida yao wafike hatua nusu finali na kuchukua taji. Kwa mchezaji wote Simba akichukuliwa anajua kabisa deni la Simba kuchukua kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika, sio robo finali au ligi kuu Tanzania bara. Hivyo sio vigeni kwetu. Vigeni kwetu tunavyohitaji ni kuchukua taji ya klabu bingwa na shirikisho, ndio deni letu kubwa.
Unaamini muda umefika?
Muda utafika na muda utaongea. Jinsi tunavyojiandaa, hata wachezaji tuliowasajili kariba yao isiyo robo finali. Ukiangalia kama Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Kibu Denis alipofikia uwezo wake saizi, Zimbwe Junior ile hatua ya robo finali uwezo wake kashapita. Shomari Kapombe kashacheza robo finali nyingi, yani uwezo wake uliokuwepo saizi wanamhitaji watu wanaochukua makombe ya shirikisho au klabu bingwa. Kwa hiyo wenyewe vile hata kwenye mioyo yao wanajua deni waliokuwa nao. Kwa hiyo ndio tunasema muda umefika wa Simba kuchukua hayo mataji, klabu bingwa na shirikisho, ndio madeni yetu makubwa hayo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja zaidi.
Kila la heri bwana Kapu lako.
Sisi tunashukuru sana kama Kapu la Magoli. Leo tuna furaha nyingi na slogan yetu moja, sisi tunasema hivi: siku yoyote unayoiona ni siku njema, na yule ambaye ni adui yako lazima atalala usingizi na kukuongea maneno si ya kisoka. Ni kwa nini nimesema hivyo? Walisema hivi, gusa twende gusa twende Sasa hivi tunasema hivi, gusa twende nyumbani, gusa twende nyumbani au kitandani.
kwao, kwao.
Kwa sisi tutakuwa na mengi sana. Tunashukuru sana kwa siku ya leo kuweza kufuzu kusonga mbele na kuongoza kundi. Ndio tunachoshukuru sisi hicho.
Bwana, shukrani.
Na tuache kusema tunagawa dawa za mbu kwa mashabiki wa Yanga kutokana na uchafu chafu uliojaa Jangwani na mbu wako wengi. Tunatoa neti bure na dawa za mbu za kupakaa na za kuchoma na vidonge. Tunagawa dawa za mbu bure kwa wakazi wa Yanga.
Bwana, poa sana.
Pamoja zaidi.